Wananchi wa kijiji cha Kipingo kilichopo halmashauri ya Madaba wilaya ya Songea mkoani Ruvuma wameishukuru serikali kupitia mbunge wa jimbo la Madaba Dr. Joseph Kizito Mhagama kwa kuwapelekea shule ya sekondari ambayo ujenzi wake umekamilika na ifikapo tarehe 9 mwezi wa kwanza mwaka 2023 wanafunzi wataanza kidato cha kwanza kwenye shule hiyo ambayo imepewa jina la shule ya sekondari ya Dr. Joseph Kizito Mhagama. Na kukamilika kwa shule hiyo, wananchi wamesema sasa watoto watapata unafuu kwa karibu na shule au wale walikuwa wanatembea umbali mrefu kwenda kufuata elimu, huku wakikumbwa na changamoto nyingi wakiwa njiani.
Tunayo furaha kubwa sana ya kunufaika kuipata sekondari yetu. Kwanza tunamshukuru mbunge wetu kwa umoja na upendo aliojitolea. Tunasema asante na Mungu ambariki sana. Na manufaa tunayopata kwenye shule yetu hii, kwanza kwa vijana, naamini ni manufaa makubwa kwa watoto wetu, hasa kuepuka umbali, maana tulikuwa na changamoto nyingi sana, ikiwemo kwanza mvua, watoto wananyeshewa. Lakini kwa sasa tunamshukuru mbunge wetu ametupunguzia umbali. Halafu changamoto nyingine ilikuwepo kwa kipindi cha nyuma, mito ilikuwa inajaa, ajali nyingi sana huwa zinatokea kwa watoto wetu. Kwa hiyo tunamshukuru mbunge wetu kwa huduma hii aliyotuletea kwenye kijiji chetu. Tunasema asante kwa kushirikiana pamoja na rais wetu na wajumbe wengine wote. Tunasema asante kwanza kuepusha utoro, na pili changamoto kubwa kwa watoto wa kike kupata athari zile za upataji wa mimba zisizotarajia kutokana tu na umbali, ushawishi mbalimbali wa vijana ambao wanakutana nao, na madhara makubwa ambayo tulikuwa tunayaona kwamba watoto wetu wanashawishika na bodaboda, wanadanganywa, wanapata lifti na madhara yake huwa hawafiki shuleni na athari zake kupata mimba.
Kwanza tunafurahi kwa ujenzi wa shule hii ya Kizito Mhagama kwa sababu cha kwanza watoto wetu walikuwa wanapata tabu sana, walikuwa wanapata mimba ambazo haikuwa matarajio ya mzazi. Kijua mtoto wangu anaenda shule, kumbe anaishia mchochoroni, siku ya siku mtoto wangu anakuwa amepata mimba. Lakini kwa fursa ya shule hii nadhani wazazi tumefurahia sana, tumefarijika sana.
Kuondoa ile hali ya watoto wetu hasa wa maeneo haya kama ya Kipingo kutoka hapa kwenda na Madaba Day, kwanza palikuwa ni mbali, kwa watoto wa kike ilikuwa ni tatizo kubwa sana. Lakini sasa hizi kwa kuwepo wa shule hapa kuwa karibu, naamini itapelekea watoto wengi watakuwa wanaendelea kusoma vizuri na kupata haki zao za msingi bila shaka ya aina yoyote.
Akiwa kwenye ziara ya kukagua miradi ambayo inatekelezwa na serikali katika halmashauri ya Madaba, Dr. Joseph Kizito Mhagama ambaye ni mbunge wa jimbo hilo amesema halmashauri ya Madaba imeanzisha shule mbili ambazo mwezi wa kwanza wanafunzi wa kidato cha kwanza wanaenda kuanza, huku akitoa viti na meza kwa wanafunzi wote wa shule hizo.
Tunafungua sekondari mpya mbili, hii ambayo ni Joseph Mhagama Secondary School na sekondari ya Matetereka. Kwa mwaka tunaanza sekondari mbili na mwakani shule moja ya sekondari Lilondo Sekondari. Tunaamini tukikamilisha sekondari hizi hakutakuwa na mrundikano wa watoto kwenye sekondari zetu. Kuna kipindi pale nyumbani kwangu nilikuwa nikiamka saa 12 naenda kanisani, nakutana na watoto wanaenda kusoma Magingo asubuhi. Nadhani kulikuwa watoto mliwasajili kule Magingo. Hatutaki tena. Kama tunawasajili Magingo, tuhakikishe kwamba Magingo kunakuwa na bweni. Kwa hiyo watoto wetu wakae bweni. Na hapa tuhakikishe tutakuwa na mabweni na shule zetu zote tutakuwa na mabweni, tutaanza kuwachanganya. Lakini leo tumesajili watoto 100 na ngapi hapa? 100 na 121. Hawa watoto wote kama tusingejenga sekondari wangeenda wapi? Wangeenda kurundikana Madaba sekondari. Madaba sekondari imesajili watoto wangapi? Haya, Madaba sekondari peke yake 117, si ndio? Na hawa 121 unapata watoto wangapi? Sasa fikiria kama tusingekomaa hapa ingekwaje? Shule hii na ile shule nyingine wote wanaanza na madawati ya mbunge. Wote. Kwa kaka Amani mmechangishwa madawati hapa? Hamjachangisha eh? Mkurugenzi, tuko sawa? Madawati ya mbunge atakuja yote. Watoto wote 120 na kitu watakaa kwenye madawati ya mbunge.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya Songea Vijijini pamoja na viongozi wa halmashauri ya Madaba wamempongeza mbunge wa jimbo la Madaba Mheshimiwa Dr. Joseph Kizito Mhagama kwa jitihada zake za kuwaletea maendeleo wananchi wa Madaba.
Kwa sababu ulituambia mliokuwa mmenituma nimeyatekeleza.
Ulipoleta taarifa ofisini kwangu, tukasema hapana, usituuzie mbuzi kwenye gunia. Twende ukatuonyeshe hiyo shule, twende ukatuonyeshe zahanati, twende ukatuonyeshe hayo mabarabara uliyochonga Madaba, twende ukatuonyeshe na mengine na mengine na mengine. Mzee, CCM mpaka hapa tulipofikia, kama ni mwanafunzi 100 kwa 100.
Madaba inabadilika kwa kasi kubwa, na napenda niwaambie, na itaongezeka kubadilika kwa kasi kubwa. Sisi bado tupo. Kama kuna mtu hana macho, gari mimi napata siku hizi natembea na gari ya halmashauri kama mwenyekiti wa halmashauri. Chukueni gari ile, zungukeni mji wa Madaba, barabara zote nenda mkazunguke, msiotembea. Zungukeni, zilikuwepo. Mlipima tu kwamba tutatengeneza, itakuwa hivi, itakuwa hivi. Mbunge aliponipa tu mwenyekiti akasema njoo hapo wewe. Ana mamlaka ya kuniambia njoo. Nataka hiki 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 hiki, fedha ziko hapa hivi na hivi na hivi na hivi, iwe hivi. Hamjaona kule?
Asante kwa kuendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook kwa jina Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya Toka Zamani TV. Newton Ndenda na hii ni Toka Zamani TV.